Karibu katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata maujanja namna gani ya kujiingizia kipato mtandaoni na namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii. So leo na tuko kwenye WordPress. WordPress kama nilivyokuambia hapo awali ni platform ya kutengeneza website na domain na mambo mengine kuhusu masuala ya website, hata hosting inapatikana website. So website WordPress sasa hivi unaweza kutengeneza hata application yako na ukawa unamiliki website na application ya website yako. Leo nitaka nikufundishe mambo mawili matatu, ni jinsi gani ya kuweka logo kwenye website yako, na nitakufundisha moja moja kwa moja, kila kitu nitakufundisha. So kitu cha kwanza hapa nataka nikufundishe namna gani ya kubadili logo ya website yako. Kwa mfano tuko na hii hapa logo, ni kama hii hapa, hii ndo logo, na hii hapa unapoiona hii ndo icon. So nataka tubadilishe hii logo hapa. So kitu ambacho tunakuja kufanya hapa ni kwamba tunakuja hapa, sorry. Okay. Oh, ngoja tuanze mwanzo. Ni kwamba kitu ambacho tunakuja kukifanya hapa ni kwamba tunakuja kwenye customize. Tunakuja kwenye customize, tunabonyeza customize. Kila theme ina namna yake ya kuidesign logo, lakini kuna njia rahisi ambayo nitakwambia ni njia ambazo unaweza ukaenda kwa haraka kabisa kudesign logo. So website yangu iko taratibu kwa sababu nimeweka plugins nyingi sana. So namna ya kubadili logo hii, inabadili logo ni unaenda kwenye customize na kuja, baada ya kuja kwenye customize unaangalia nini ambacho unatakiwa kukibadili hapa. Sisi tunakuja kuangalia hapa, tunakuja hapa kwenye site identity. So tuna click hapo. Kwa hiyo hapa hii ndio logo ambayo tumeweka hapa. Kuna kui remove, kwa mfano tuna remove logo yetu. So tukisave hapa, mfano tukija kwenye channel, kwenye website, unakuta logo hakuna. So lakini kama umeondoa logo unaweza ukaweka tu maandishi. Kila website ina namna yake ya logo zionekane, ya kila theme na namna yake. So kuna namna unaweza ukaweka maandishi. Kwa next video nitakwambia haya tu maandishi ndio yaonekane. Kwa mfano ndio hii hapa display site. Nitoke nje ya mada kidogo nikuonyeshe tu. Una click hapo, una save. So kuja kuangalia hapa ni wewe una click hivi, maandishi tu ndio yataonekana. Ndio kama haya hapa yanaonekana maandishi ya TUJENGE. So lengo letu ni kuweka logo na sio maandishi. Tuna create logo, tuna select logo. So logo ambayo tunaenda kuweka hapa ni kwa mfano hii hapa, tunaiclick, select, tuna customize, tuna design. Kwa mfano hivyo una click. So lazima udesign, una hiari ya kuidesign. So kama tayari ndio hii hapa logo yetu, unaiclick hivyo. So kitu ambacho tunarudi hapa ni ku refresh. Kwa hiyo unaiona logo yetu ndio hiyo hapo inakuja. Kitu cha pili kinafuata hapa ni kuweka hii icon. Namna gani tunaiweka hii icon? Hii hapa ambayo unaiona, kama mfano WordPress imeweka hapa, hii nyingine imeweka hapa, Loom imeweka hapa, Facebook imeweka hapa. Sasa namna gani ya kuweka hiyo icon? So tunarudi kwenye channel, kwa website yetu. Site ambayo tunaenda kuibadili icon ndio hapa. Hapa tuko kwenye home page. Home page ni hapa. Kwa hiyo tuna click, mfano tuna click hapa kwenye setting.
So haya hapa ndio inaonekana icon yetu ya site. Kwa hapo unaweza ukabadilisha jina ya site, ukabadilisha tagline ya site, ukabadilisha lugha ya site na vitu vingine. Kwa hiyo sasa shida yetu hapa ni icon. Kwa hiyo una remove icon hivi. Are you sure? Yes, I'm sure. So kama hivyo tume remove na tuna save. So tukija kwenye page yetu hapa, sorry. Mfano okay, hapo utaona kabisa aina icon. Kwa hiyo icon inabadilika kwa sababu hii website imetengenezwa kwenye WordPress, kwa hiyo inabadilika badala ya icon yako. So inabidi turudishe icon yetu ili website yetu iwe na icon. Oh. Yeah, this is. Kwa hiyo una click hapa, unaangalia icon ambayo unaenda kuibadilisha ni icon gani. Kwa mfano tunachukua hii hapa, tunachukua hii hapa, tuka click customize, customize all, una save. Baada ya kuisave unarudi tena kwenye site na refresh site yako, unaona kabisa icon hii hapa imerudi. Nirudie mara moja upate kunielewa vizuri. Tuko hapa, una change icon yako, una change icon kama hivyo. So icon yako unachukua, unaenda una click, so una save. Hapo unakuwa umesha save tayari. Kwa hiyo unakuja unaanza, una click hapo, unakuta imebadilika. So again tena nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza kuongeza page Facebook au kuangalia media za kwenye au comment kwenye website yako. So au vile vile tutaongeza somo moja ya kuongeza social media za kwenye website yako. Na ningependa hii tuipe kipaumbele sana kwa sababu inakuwa ni muhimu kupata traffic wengi kwenye social media yako. So tunaenda na page. Namna gani unaweza kuongeza page kwenye site yako? So hapo huko kwenye site yako unaona sehemu imeandikwa page. Hizi ni page ambazo zipo kwenye site yangu, blogger, home, about, team, post. So nikitaka niongeze page kwenye website yangu natakiwa nije ni click hapa kwenye add new page. Kwa hiyo unaona neno unaweka mfano dunia. So hapo unaweka maelezo kuhusu website yako. Kwa hiyo maelezo yatakuwa yanaonekana. Kwa hiyo ikiwa unaweza ukaweka hii website yako hiyo inaonekana linki fulani kutoka sehemu moja. So watu wengi wanaweka linki, kwa ile website inakuwa inahusiana na masuala ya kuweka linki. Kwa hiyo unaweza ukaweka linki upande huo hapo. Na unaweza ukaangalia namna gani hapa, unaangalia hii website iko chini ya nini, unaweza ukaweka hapa. So hapa kuna settings za kawaida, unaweza ukaisetia picha vile vile page yako, na unaweza ukaangalia namna gani page yako inavyoonekana. So hii hapa ndo page yangu hii hapa, na yale maelezo niliyotoa, na dunia hii hapa ndo yenyewe page. So na hapo unaweza ukawa tayari kwa matumizi. Page unakuwa unatumia kwa matumizi maalum, na post na page ni vitu viwili tofauti, watu watofautishe hayo mambo. Page ni kitu ambacho kinakuwepo, unafanya kwamba kwa shughuli fulani mtu unaweza ukaweka content fulani. Post ni kitu ambacho unaposti kuhusu website yako, mfano kuna habari, kuna nini, kwa unaweza post. Mfano tofauti mwingine uliopo ni kwamba page Unaweza ukaweka mfano ni sehemu ambayo watu wanauza nyumba, wananunua bidhaa. Post ni kitu ambacho unatolea maelezo fulani, yani unataka kupost ni kuhusu kitu fulani. So hiyo ni utofauti, kuna utofauti wa post na page. Kwa hiyo hivyo unatakiwa watu wanavizingatia sana, wanaangalia namna gani ya kuviepuka wanapokuwa wanafanya shughuli zao, kwa maana wao wanatofautisha. Utakuta mtu kitu cha post anaenda kubadilisha, anajichanganya na akaweka vitu ambavyo vingine havieleweki. Kwa hiyo hii hapa tunaifuta hii. Hii haina hata maana. So today is today. Leo tena tunaenda namna gani unaweza sasa ukaconnect market yako na social media. Kwa hiyo nataka nikufundishe sasa namna gani unaweza ukaconnect market yako na social media. Ni vitu ambavyo vinakuwa rahisi sana na ni vitu ambavyo viko vyepesi ukitaka kuvitumia. Tukutane katika next channel nikupe maujanja hayo ambao ni jinsi gani unaweza kuconnect Facebook, Twitter, Instagram na akaunti zingine kwenye channel yetu. Kwa hiyo watu watakuwa wanatoka moja kwa moja mpaka kwenye channel yako. Kwa mfano, naweza nikasema kama vile nikuonyeshe mfano hapa. Hii hapa ni BBC. So ngoja nitafute habari yoyote ya BBC. Yo, hii hapa ni BBC. Hii hapa BBC kwa sababu wana watu kwenye Facebook wengi, unaweza ukaangalia ni watu ambao wamelike. Na hii hapa bado wafuasi wa Trump waandamana nje ya kituo cha Arizona. So hao hapa wanakuwekea link, ni kwamba mtu akitaka hii habari ni lazima akaisome, na nisoma wapi? Kwenye website yako. Kwa hiyo ina umuhimu wake ni upi? Kwa wateja wa Facebook watakuwa tayari kukliki hapa, ambao link inatupeleka moja moja kwenye website ya BBC, ndio hii hapa. Kwa hiyo habari unaipata kirahisi. Ndio umuhimu wa kuunganisha website yako na social media. Kwa hapo utakuwa tayari kusoma, utakuwa tayari kuwavuta watu kwenye website yako, na vile vile utakuwa tayari kupata wateja kwenye website yako. Kwa hiyo hii ni bure, ni bure kwenye WordPress, ulipii chochote. Kwa hiyo fuatilia next video nikufundishe namna hii bora kabisa ya kuunganisha website yako kwenye kuunganisha social media zako kwenye website yako. Asante sana. Karibu katika channel yetu nyingine inayofuata. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.